Kijana wangu Lamek, huo mwaka niliohubiri huko ilikuwa 92. Nimetoka Nairobi nikiwa na maaskofu wawili. Miaka hiyo kutembea Nairobi kufika Dar es Salaam na kuchukua treni ni siku 3. Tukahubiri mkutano mkubwa, conference ya miujiza, kwamba aliokoka kijana kama huyu, mimi sijui, mpaka akabatizwa, akanikataa jina lake, akachukua jina langu, sijui. Lakini juzi juzi hivi karibuni amenitafuta mpaka amenipata. Uliletwa na Mungu. Mungu amekuinua, najua umefika mbali. Ana marafiki wengi katika East Africa. Hata hivi ameacha wachungaji watano pale kanisani kwao. Mchungaji kiongozi hayupo, yuko Geita, sijui Musoma, si wapi. Yeye ndiye alikuwa amekabidhiwa na mchungaji kiongozi awahendo wamalize semina awasafirishe. Nilipopiga simu kwamba njoo haraka, akamwomba ruhusa mchungaji kiongozi, akamkubalia, amefika hapa. Ule wimbo aliowimba jana, Yesu wetu ni mzuri, katuletea amani, aliye naye Yesu asimwache. Ni wimbo ambao wazazi wetu walikuwa wanauimba wakiwa hai. Haleluya! Maana wazazi wangu, mama na wazazi wa mama mke wangu hapa, walikuwa wanapenda kuimba huo. Wanaanza kwanza story, watoto wetu msimwache Yesu, msimwache Yesu. Sasa na wao walikuwa wanapenda kuimba kwa Kilugha. Si unajua lugha ya mama tamu tamu, naye Mungu amempa kipaji akaubadilisha hata kwenye Kiswahili. Sasa tulipokuwa tunaimba tunaangalia na baba, kwa nini anatuimbia wimbo wa wazazi wetu? Tumelala tunatafakari usiku kucha. Na mimi nawaambia Yesu msimwache, muishi na Yesu. Ukose vitu vyote, lakini Yesu ubaki naye.